Na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si ndio? Tukaona hivyo. Kumbe kutabiriwa kwa Kristo, kwa kuzaliwa kwa Yesu kulianza toka manabii wa kale, kwa nabii Isaya, Yeremia, Mwanzo wametabiri. Tukaona jana hapa nikatoa na mfano mzito kidogo, wengine wakafikiri labda nimechukua nyoka live live hapo akataka kukimbia. Si ndio? Kwamba nitamponda kichwa. Pa. Sawa jamani. Na tukaangalia kuzaliwa kwake kulitabiriwa tangu kale huko na manabii. Tukaja kuona nabii Isaya akisema mtapokea ishara, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto na atamwita jina lake Emanueli. Mathayo huko anakuja Yesu anafunua wazi anasema kwamba Emanueli pamoja, Mungu pamoja na sisi. Kumbe Mungu alikuwa anapenda kukaa pamoja na sisi. Mungu hapendi kukaa pamoja na wanyama. Nikasema hivi, kama kuna mtu yuko hapa jana, kwa nini Mungu alimuumba akasema kwa sura na kwa mfano wake? Kwa nini hakumwacha awe mbuzi? Kwa nini hakumwacha awe kuku? Kwa nini hakumwacha awe ng'ombe? Angechinjwa Christmas angeliwa. Maana jana Christmas watu wamechinja vitu vingi wamekula, lakini wewe ni mpango wa Mungu kuwa hapa. Haleluya. Wewe ni mpango wa Mungu kuwepo ili Mungu aanze kupitisha mapenzi yake kwako. Amen.
Amen.
Sawa jamani. Amen. Kwa hiyo kuwepo wewe na kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni mpango wa Mungu wewe upate ukombozi ili leo uwepo. Na wewe pia ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo hakuna kinachoweza kuja kuharibu mpango wa Mungu kwenye maisha yako kama wewe utaamini Yesu alizaliwa na ni Bwana na Mwokozi wangu. Haleluya.
Amen.
Sasa baada ya Yesu kuzaliwa, nataka nizungumzie habari ya damu pale alipoenda msalabani. Pale alipoenda msalabani, Yesu alimwaga damu. Kama Mungu asingetengeneza mpango wa kuja kwa kuzaliwa, akazaliwa katika maumbile ya kibinadamu, je, damu ingemwagika wapi? Ingetoka wapi damu? Mungu akaona hapana, ngoja nichukue niuvae mwili. Kaja akakaa kwetu. Kisoma katika Isaya anasema wakati ajapo duniani siagi na asali atakula wakati anayakataa mabaya na kuyakubali mema. Si ndio jamani?
Amina.
Tukaangalia ile maandiko. Sasa Yesu ni Mungu kweli. Yesu ni Mungu kweli. Kuna watu wengine wanasema Yesu sio Mungu. Yesu ni Mungu. Hakuna familia inaitwa familia bila baba, mama na watoto. Hakuna familia ya namna hiyo. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huyo ni Mungu katika utendaji wake. Ninayezungumza hapa, Mungu aliniacha nikapita katika ufalme mmoja wa giza. Ule ufalme wa giza kwa ajili ya kuyatambua mambo ya gizani. Ndio maana ukiniambia kwa habari ya uchawi ama mchawi, siwezi nikakubalia. Hakuna nguvu inayomzidi Yesu. Ikaja kwa kusumbua kama kweli unamfuata Yesu. Kama kweli unamwamini. Tendo la kumwamini tu, kuonyesha maandiko leo. Tendo la kumwamini tu, ipo nguvu ya ajabu inayotenda kazi kwenye maisha yako.
Amina.
Hivi unawezaje ukaniamini mimi alafu nisijiamini kukulinda wewe kikamilifu? Wote wanaomwamini rais wa nchi na wanaamini kumlinda kikamilifu. Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo nguvu ya ukombozi ipo ndani ya damu ya Yesu Kristo. Hii nguvu inaanza kuonekana ndani ya mtu pale tu mtu anapomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hii nguvu ili ianze kuonekana ndani ya mtu ni pale tu mtu ambapo anamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Pale anamkaribisha Yesu kwenye maisha yake, anaanza kudhihirisha uweza wake ndani yake, nguvu zake ndani yake. Taenda leo nikikupa ushuhuda kidogo kidogo, nikitembea na maandiko haya, sitasimama nikikushuhudia tena, naenda taratibu. Nilipo mwanzo kabisa, kabla ya kuanza kwenda kutumikia uganga na huo uchawi, nilisikia kutoka kwa chifu mganga kienyeji ambaye alikuwa anatibia familia yetu mara nyingi. Na kwa kuanza kwa ndoto namuota nyoka mkubwa dragon anatoa ziwa Tanganyika. Kuona simba mmoja nyuma na mbele kwenye ndoto. Baadaye nikaenda nyumbani kwa matukio matatu. Kaka yangu alifariki, mfanyakazi wangu aligongwa na pikipiki akafa, mzee mwingine alikufa, wote walikufa nikiwa nimeweka mikononi. Huyu nimempeleka hospitali, mimi ndio nimeingia nimemweka hapa, akafia hapa. Nikasema mkosi.
Mfanyakazi wangu nimeweka hapa hospitali ameshakata roho. Kaka yangu amekufa na mfuta jasho kichwani hivi na kitambaa. Nesi alitoka kumchoma sindano, alikuwa anaumwa sana. Wakati ametoka kumchoma sindano akawa analia majira saa 2 jioni usiku. Nikaenda ndani nikamkuta anatoka jasho. Nikachukua kitambaa nikaanza kumfuta, alikuwa anapeleka shingo namna hii. Namfuta jasho akapeleka shingo mara moja ikakatikia huko huko, nikasema kakaangu amefariki mikononi mwangu tena. Pale pale nikalia nikaugua. Sitaenda kwa mtiririko mzito sana, nitakupa matukio tu. Hapo kuna sababu kubwa niende hivyo tuokoa muda tena. Amen. Yule kakaangu akawa amefariki. Matukio matatu, mimi ambaye nilikuwa mtu wa dini, kuwa mtu wa dini sio kuwa mtu wa Mungu. Kunaweza kuwa mtu wa dini tu lakini si mtu wa Mungu. Ni heri kuwa mtu wa dini na kuwa mtu wa Mungu. Unaweza kuwa mwanadini lakini ni mwanaroho katika ufalme wa giza. Haleluya. Ghafla kakaangu amefariki. Nasema naenda kuoga mikosi nyumbani kule Katavi. Nafika kule sikuanza kuoga mikosi, nimeanza kuomba dawa. Naomba dawa ya kwanza Tanganyika. Napewa dawa ya kwanza. Nilisema Morogoro watu wanasumbuliwa na matumbo ya uzazi. Ngiri kwa wanaume. Kaomba dawa, baba akanifundisha dawa, akanipa zile dawa. Mwembe pori, kuna mtu anaitwa mwembe pori, huko sidhani kama huko. Mwembe pori. Kwato la punda, yule punda anayevuta mizigo hivi. Akaniambia utachukua hii miti, utakata pingili tatu, utapasua moja katikati, utachukua kwato ya punda anayevuta mzigo. Kwa nini punda anahusika pale kama kwato la punda? Kwato la punda inahusika kwa sababu kwato la punda ni kizimba. Hauwezi ukapika mandazi bila kizimba, bila amira. Amira haiwezi, yaani mandazi haiwezi kumuka bila amira, mikate haiwezi kumuka bila amira. Kwa hiyo ile miti yote tunayotumia katika ufalme wa giza kipindi hicho, lazima tuwe na vizimba vya wanyama mbalimbali, mpaka vya kibinadamu, vitu vitokavyo na binadamu na wanyama pia. Sasa nataka nijenge msingi hapa ili niendelee. Uwe sawa sawa pamoja na mimi. Unielewe vizuri. Sijaja kufundisha uchawi hapa, na kushuhudia kule Yesu amenitoa. Ghafla nachukua ile miti mitatu naifunga pamoja na pasoli moja, nachukua kwato la punda naweka pale. Nailaza, naenda nailaza kwenye kibakuli cha maji meupe, kibakuli cheupe. Nasema wewe sio miti tena. Wewe sio miti tena, wala sio kwato la punda tena. Wewe ni jini la kuvuta uzazi kwa mwanamke fulani. Kuvuta uzazi kwa mwanamke fulani. Yale manuizo naenda naiweka mlangoni, nalala siku tatu. Kama watairuka, wataipita vipi? Siku ya tatu anakuja yule mwenye hitaji, naenda mlangoni navua shati, naishika ile miti hivi. Ile dawa inatiririka kutokea hapa, ananywea hapa. Nasema sio wewe, sio miti tena, wala sio kwato la punda. Wewe ni jini la kuvuta uzazi kwa mwanamke huyu. Wengi wamefanya hivi na wamekwisha pata watoto wenye matatizo mengi na masumbufu mengi na vurugu kibao. Kama miti inavyoenda porini na watoto wanaenda fahamu vile vile. Mimi sikufundishwa na baba na mama, bali nilipoanza kuingia kwenye mambo haya nilianza kusikia kiu na hamu, kama unavyoweza kusikia kiu ya kunywa maji, kiu ya kunywa soda vile vile. Inawezekana nazungumza hapa leo, nitazungumza mtu mmoja asubuhi ya leo. Ukiwa hapa leo hapa, ukiwa umelala usiku ama ukiwa hata umekaa, kwa bahati mbaya ukapata usingizi hata umekaa kwenye kiti, ghafla unaona kuna mnyama anaondoka mbele ya macho yako fia. Ukiwa hapa nikianza kuomba, uje mbele yangu kabisa, mbele yangu kabisa, sawa sawa. Aidha unamuona ni mbwa kwenye ndoto yako anaondoka mbele yako kila wakati. Aidha mnyama yote anaondoka mbele yako kwenye macho yako kila wakati. Yaani hata umekaa hivi kupata usingizi kidogo anaondoka mnyama mbele yako. Uje nikuombee. Kwa hiyo nikaanza hivyo, lakini nilianzaje? Nikaendelea. Kutoka kule nimeomba hizo dawa, nimefundishwa, nimekuja nyumbani. Kufika nyumbani nimekutana na kaka yangu amekaa mbele kama mlivyokaa na ule mtemi. Ule mtemi akawa amecheka. Mtemi akaniita jina la utoto la kuzaliwa, Kadogo. Nilimuona amecheka. Alipocheka nikamwambia mbona unanicheka mtemi? Akasema hapana, nimefurahi kukuona Kadogo. Basi mimi nikamnyokea, nikamwambia nahitaji kurudi Morogoro. Morogoro kuna wachawi kama huku huku. Naomba dawa na mimi ya mazindiko. Akaniambia hapana Kadogo, kesho uje nyumbani kwangu nikwambie cha kufanya. Uje nikwambie cha kufanya. Kesho yake nimelala kwa kaka, kesho yake nimerauka asubuhi, nimerauka mapema nimeenda kwake. Kwake ana migomba kama hivi. Hivi na mikao. Ghafla amenichukua amenipeleka porini, kuna nyumba imejengwa porini kule. Kufika pale ndio nyumba yake ya uganga. Tukafika pale Akaweka kiti cha miguu mitatu mbele na kingine nyuma. Mimi nikakaa hapa naye akakaa hapa. Tukaangaliana. Tukaangaliana. Nataka nikazie mada hii yenye nilikuwa naisema hapa. Nilikuwa nasema kipengele hiki hapa kwamba pale tu mtu atakapomkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake ndipo ile nguvu itaanza kutenda kazi ndani yake. Sasa sasa kipengele hicho. Kwa hiyo pale pale alipoweka kiti mbele akaanza kuniambia wewe kadogo, ananiita kwa jina. Sikiliza nakwambia. Mtu akikuita kwa jina la asili akiwa ni mchawi, anataka kukuangamiza. Au akuite jina lako vizuri, anakuambia jambo afu ni baya, anataka kukuangamiza. Lakini kama anakuambia jambo zuri, anataka ile neno lizame ndani yako. Jina lina sehemu ya uhai kwenye maisha yako. Ndio maana mtu hawezi kuloga mara nyingi bila jina. Uloga kupitia jina, uloga kupitia nyayo, uloga kupitia kivuli, uloga kupitia mavazi, uloga kupitia vitu vyote vinavyotoka kwa yule mtu. Kupitia sauti mtu analoga. Haleluya. Kupitia kulisho analoga. Ghafla nikaniambia mara ya kwanza wewe ni mganga kienyeji, nikakataa. Mara ya pili mganga kienyeji, nikakataa. Mara ya tatu mganga kienyeji, nikakataa. Ya nne akafunua ndoto zile ninazoziota. Juzi nilitoa mfano sijui ni hapa, nikasema hivi mtu aje hapa akwambie mama fulani, nimeona jana ulilala hivi, uligeukia hivi na nyumba yako imekaa hivi. Wewe utasema kila kitu pale pale. Utakubali lazima. Hata akikwambia kitu ambacho si kinafaa utakubali. Hayo ndio mambo ya mitume na manabii wa uongo wanaendelea kuwatesa watu katika hali ya kuwauzia maji na mafuta. Upako wa kuzimu. Sikiliza. Ghafla mara ya nne nikakubali aliponiambia unataka nyoka mkubwa anatoa ziwa Tanganyika mpaka na ziwa linatikisika, nikamwambia ndio. Simba moja nyuma ile kwenye ndoto ndio. Nilipomwitikia tu ndio, akasema hao ndio watakaokusaidia kazi. Hao ndio watakusaidia kazi. Kipengele hichi naomba ukishike ukiweke kwenye moyo wako. Hao ndio watakaokusaidia kazi. Sema hao ndio watakaokusaidia kazi. Sema hivyo, baada ya muda mfupi utakuja kuona ninachotaka kukuambia kitakachotokea. Maana yake hao ambao ameniambia ndio watakayesaidia kazi katika ndoto ndio watakayesaidia kazi. Sasa wewe utakapomkiri Yesu, huyo Yesu ndiye atakayekusaidia kazi ulipo hapa duniani mpaka kufa, mpaka kwenye uzima milele. Ni Yesu atakayefanya kazi yote, sio? Unanielewa? Unaogopa? Useme tu hao, ili nataka uchukue pointi za msingi, baadaye ninageuza hivi uone kile kinachotokea. Haleluya.
Amina.
Ghafla nikakubali. Akaenda ndani akachukua unga sembe, akachukua jembe, panga, akachukua shoka, akaniambia nimfuate kwa mara ya kwanza. Ndugu yangu, lazima ukubali kumfata yule anayekuambia ukweli. Kama ni wokovu umeelekezwa, fata kweli. Mimi naelekezwa kwenda kwenye uganga, nikakubali, tukaenda. Tukaenda mara ya kwanza, tukafika kwenye mti mmoja wa dawa, akaniambia nitachukua magome pale. Kwanza akanifundisha hata jinsi ya kuomba kwenye yale mamiti. Kuna watu tumeokoka siku ya kwanza, tumeokoka tumekuja makanisani. Tunapookoka tunakuja kanisani, tunapaswa tuhudhurie ili tufundishike. Mara ya kwanza ananiambia nimfuate. Na wewe mara ya kwanza inafuata kumfuata mchungaji ama yule mtu wa karibu ambaye amekutangulia katika wokovu, ili uweze kukulia wokovu. Bila hivyo huwezi. Sababu yeye ameshapitia majaribu, atakwambia jaribu hili nimelishinda, lile nimelishinda, na hili nimelishinda. Na wewe utashinda tu, na wewe utashinda tu, na wewe utashinda tu. Unaelewa? Huyo ananichukua ghafla, ninamfuata. Ananiambia anza kuomba hivi. Mungu na mizimu ya kwetu. Mimi nilikuwa sikuomba hata Mungu na mizimu ya kwetu tangu nimezaliwa. Mara ya kwanza naanza kuomba Mungu na mizimu ya kwetu, naomba dawa hapa. Mashariki, magharibi, Mungu na mizimu ya kwetu naomba dawa. Kaskazini, Mungu na mizimu ya kwetu naomba dawa. Kusini, Mungu na mizimu ya kwetu naomba dawa. Ghafla akaniambia bandua magome. Yanayobanduka hivi chukua, yanayojifunika acha. Tukatoka pale tukaenda mlimani. Mlimani palikuwa na masharti magumu sana. Tukaanza kuchimba, akanionyesha mti mmoja unaitwa kupachiwa kwa lugha za Kifipa huko Sumbawanga. Unaoteana juu na ngurukizi. Akaniambia utachimba mzizi hapa. Nikachimba mzizi hapa. Nikamaliza, masharti yake yalikuwa ni magumu. Kuchimba naenda kupumulia mbali. Napochimba hapa naenda kupumulia kule. Nakuja kuna pumua. Narudi tena hapa nachimba. Naenda kule tena napumua. Natoka tena pale narudi nachimba, napumua tena kule mbali. Baada ya kumaliza akaniambia umepata mzizi? Eh. Kata shoka moja. Nikakata pande ya pili. Akaniambia vua nguo zote. Upande juu ya mti ukachukua ule mti ulioteana kule juu. Nikavua nguo zote nikapanda juu. Akaniambia shika hilo tawi, nikashika. Funika macho, funika macho. Nikafunga, akaniambia vunja, nikalivunja nikiliachia chini.
Nilipomaliza akaniambia, ndugu yangu, masharti yameisha, shuka twende nyumbani. Nikachukua yale majani ya miti nikaweka kwenye mfuko, mizizi nikaweka kwenye mfuko, tukarudi nyumbani. Fika nyumbani akachukua kile kisulfate kidogo cha kilo 25, kina kitu kimejaa mle ndani, kilikuwa kimejaa mifupa ya vinyama mbalimbali vya ovyo ovyo, vitakataka kibao vimejaa mle. Akaweka mkeka chini tukakaa. Ile miti wale wanaenda huko wanapita pita huko mjini wanaona kuna miwa inauzwa na katikati wanaweka kwenye vifuko hivi. Nikaikata vipande pande kiasi kile vidogo vidogo. Kisha kuna chungu kubwa liko jikoni, kubwa kweli, limekatika kigai kubwa, lina moto mkubwa sana. Nikaanza kuiweka ile miti mle, nikaikaanga, ikaungua, ikawaka moto, ikawa meusi. Baadaye vile vifupa akaniambia chukua hiki kifupa cha chatu kidogo ninaweka mle. Kifupa hiki sijui cha mbwa aliyekufa, sisi hatujui alikufaje, naweka mle. Akaniambia chukua hiki sijui kifupa cha msukule weka mle. Hii ni kamba ya mtu aliyejinyonga weka mle. Akanipa vifupa vingi sana vya wanyama mbalimbali nikatia mle. Na akiniambia hivyo hiki ananiambia niweke pembeni nitaondoka nacho. Nikafanya vile kwa muda huo, vingine nikaweka pembeni. Baadaye nikamaliza nikatwanga ile dawa uchi, nikatiketa uchi, nikaifunga kwenye kitambaa cheusi. Yale majani na magome nikaifunga kwenye, nikatwanga nikaweka kwenye kitambaa cheupe. Mara ya kwanza, sema mara ya kwanza. Sema mara ya kwanza. Mimi ambaye sijui kupandisha pepo naenda kupandisha pepo. Mara ya kwanza nimetengeneza dawa mbili. Nikaambiwa dawa hizo nitaenda kuzioga mto mkubwa Lugonesi. Nikaenda mto wa Lugonesi saa 12. Majira saa 12 nikafika pale, tulikuwa na mganga mwingine ameandaliwa kwa ajili yangu mimi. Nikafika mtoni, nikaangalia mashariki na sufuria yangu ndogo, nimechota maji, nimeshaweka dawa. Nikasema Mungu na mizimu ya kwetu, nimekuja hapa mimi kadogoi. Naomba nyota yangu ipande, mabaya yote yaondoke, yaende na haya maji. Wanayeoga yawakute, wanayekunywa yawapate huko, wachukue mikosi yangu yote. Pale pale nikamaliza, yule jamaa alikuwa ametega dawa hivi. Nikaenda nikaruka ile dawa, akanichanja dawa akanipaka. Nikatoka pale, akaniambia nisiangalie nyuma, nikaenda mpaka chumbani nilipokuwa nalala kwa kakaangu. Nikafika ndani, nikalala ndani. Usiku akaniletea chakula. Usiku ule ule nilipolala, pepo za Kongo zilianza kupanda kisimba, zinasema hivi, Watanzania wajui dawa ni washamba sana. Ukichukua mti fulani hivi na hivi, ukifanya hivi mara tatu, ukiweka siku tatu hivi na hivi, ukimpa mtu ambaye azai anapata mimba. Kajiuliza, pepo zimeanza kusema. Hapo nilikuwa sijui kuagua, sijui kupiga ramli, sijui kufanya chochote. Baada ya kuoga ile dawa tayari pepo ameanza kufanya kazi ndani yangu. Haleluya. Unanielewa jamani? Na kushuhudia kutokana na kipengele changu nilichokisema hapa wakati bado najenga msingi. Hapo najenga msingi. Maana yake utakapomkiri Yesu, ile nguvu ya ukombozi ambayo ile nguvu ya ukombozi iliyopo ndani ya Yesu Kristo ili aanze kutenda kazi, lazima umkiri Yesu ambaye anatoa hiyo nguvu mwenyewe. Haleluya. Yesu ndiye awezaye kukupa nguvu. Na unaona upande wa shetani, ninapomwamini mganga kienyeji maneno yake, ananipeleka kwenye vyanzo vya kuweza kuingizwa kwenye nguvu za giza. Kuoga tu ile dawa tayari. Kuoga ile dawa sio tija, lakini kukiri maneno yake, kuyatii na kuyakubali na kufuata maelekezo, tayari ameongeza ile nguvu ndani yako. Haleluya. Kwa hivyo tunapomkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, anaanza kutenda kazi kwenye maisha yetu, anaanza kufanya vitu ndani yetu, kwa sababu tumeruhusu yeye aingie kwenye maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo tokea pale nikaanza kufanya vitu, sikuanza tena kuambiwa na mtu, nimeanza kuambiwa na zile roho zinazotoka ndani yangu. Jana nilisema pepo ni kiumbe, pepo ni roho, pepo ni viumbe, ni roho iliyo hai, ina akili na nafsi ya uhai. Kwa hivyo pepo wachafu wanakaa ndani ya miili ya watu wote wasiomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo pepo wachafu hukaa ndani ya miili ya wasioamini. Pepo wachafu wana nafsi na akili. Wanaweza kukufanya kitu ambacho wewe hujawahi kukifanya. Wanakuingia ndani wanakuambia ufanye kitu ambacho hujawahi kukifanya. Mimi nimekula mfano kinyonga kisichoona, vipanya visivyoona, vindege visivyoona, vinyoka visivyoona, vichura visivyoona, vile vipaka visivyoona, vimbwa visivyoona. Kwa akili za kawaida wewe uje utengenezewe chakula kimechanganywa hivyo vitu, hautakula. Kwa sababu tayari kuna vitu vingine. Mimi nyoka mwenyewe hata leo hivi leo muue hapa nyoka. Acha na ile la mdoli la jana hapa. Nyoka kabisa umuue pale, mimi kumshika hivi hata ungenipa 10,000 simshiki. Simshiki hata ungenipa laki simshiki. Namuogopa sana ule mwili wake, naona sijui na nini yani ukoje ule mwili wa nyoka. Haleluya.
Amina.
Sasa ninapozungumzia nguvu ya ukombozi, nataka utambue kwamba ukombozi uliopo ndani ya Kristo hauwezi kuzaliwa ama kuumbika kuleta muujiza kwa mtu asipo mtu kuamini kazi ya Kristo aliyoifanya pale msalabani, alipozaliwa mpaka kwenda msalabani. Asipo hilo tendo haiwezekani. Haiwezekani. Hata wakuletee mafuta lita 5 za upako, hata walete mawe kutoka Israeli, walete maji kutoka mto Yordani, walete maji sijui wapi, walete.
Ilikuwa rahisi mimi kuingia kwenye mambo ya giza. Lakini kwanza ilinipasa nimwamini chifu, kisha nikubali masharti ya kazi zile za uganga. Maana ndani yake, maana ndani ya damu hii, maana ndani ya damu hii ya Yesu Kristo ndimo ulimo wokovu wa mwanadamu. Ndani ya damu ya Yesu ndimo ulimo wokovu wako. Ndimo ulimo wokovu wa mwanadamu. Wokovu ni neno nomino ikimaanisha okoa. Maana yake ni kuokoa kitu kikitoa mahali pa hatari. Mwanadamu alikuwa hawezi kujiokoa mwenyewe kwa njia yoyote ile. Ndio maana yake Mungu akatengeneza mpango wa kuzaliwa Yesu kuja mpaka kwenda msalabani. Haleluya. Hapa neno okoa maana yake ni kukitoa kitu kwenye hatari kubwa. Mimi mwenyewe kwa akili zangu singeweza kujiokoa kutoka kwenye nguvu za giza, maana nilishazama kwenye nguvu za giza na si rahisi kujitoa kule. Ni sawasawa tu na mtu ambaye tumemtupa kwenye moto katikati, pum, kwenye moto. Ndani ya moto mtu yule tayari amezungukwa na moto mkubwa. Mtu huyu anapaswa atoke, mtu mwingine nje ataenda kutumia njia yoyote aweze kumtoa ndani ya ule moto. Mungu aliona mwanadamu amepotea, mwanadamu hana njia tena, mwanadamu amebaki pweke. Mungu akasema namtengenezea njia, natengeneza njia nyingine, mwanadamu apate tumaini la uzima wa milele. Haleluya. Sasa okoa kitu kutoka katika hatari, si sawa? Au kupewa haki ya kimsingi kwa mtu, kuachiliwa kutoka katika kwenye mashtaka ya Mungu. Neno hili okoa linaweza kuja kwa maana nyingine, ni maana yake kwamba tumepewa haki ya kuachiliwa kutoka kwenye mashtaka ya Mungu. Kutoka kwenye mashtaka ya Mungu ni neno la kimahakama, la kisheria, kwamba mtu huyu alikuwa anahukumiwa kesi ya kunyongwa, leo anahesabiwa haki na jaji ya kumpa haki ya kumweka huru. Haleluya.
Amen.
Hii ni lugha ya Mungu ya kimahakama tunapozungumzia hapa, ni kama lugha ya Mungu ya kimahakama kwamba tumepewa haki na Mungu kupitia damu iliyomwagika msalabani. Damu ilitokana na nini? Damu ilitokana na Yesu kuzaliwa. Haleluya. Ndani ya damu ya Yesu mna nguvu ya ukombozi isiyo ya kawaida. Yaani ni mfano mzuri. Wewe unaitwa nani? Aselius. Aselius ana duka. Simama. Njoo. Aselius bwana ana duka. Ana duka mahali fulani kubwa. Kubwa sana. Anasema sasa watu wote hapa ndani mwende mkachukue vitu kwenye ile duka langu. Sawa jamani? Aselius anasema nendeni mkachukue vitu kwenye ile duka langu. Wewe fulani mkachukueni tu hapa ndani wote nimewapa mkachukue vitu viko huko. Hapa tunaiona haki ya Aselius anayetupatia. Aselius anatupa haki ya kushiriki baraka kutoka kwenye duka lake. Haleluya. Mungu anataka atuonyeshe haki yake ya wokovu wake ambao ameuasisi tangu mwanzo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Anakuja kuifunua ile haki. Paulo anafika Rumi anasema nasi tuwajua ya kuwa katika mambo yote Mungu anafanya kazi na mtu wa kwanza, kwanza yule anayempenda Mungu. Ndiye Mungu atampatia haki yake. Kamba. Pili anatuambia yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa kusudi lake. Mungu anaita kwa kusudi lake ili ushiriki wokovu uliomwagika kwa damu ya Yesu Kristo msalabani. Shetani naye huwaita watu kushiriki kwenye mambo yake ya giza kupitia nguvu zake na njia zake vile vile. Lakini Yesu ni kiboko ya majini. Yesu kiboko ya Freemason. Yesu kiboko ya Illuminati. Kakusanya waganga wote duniani. Waambie kuna mchungaji Leonard amesema hivi, wote hamwezi mwalete waniloge. Mwape majina yote mnayoyajua. Mwape na kila kitu changu. Kama Yesu sio baba yangu, sio Mungu wangu, basi atawaacha salama. Lakini Yesu akiwa baba yangu, Mungu wangu, kuna ushindi.
Amen.
Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya mimi. Ndio maana ninaona ushindi, ninaona nguvu, kwa sababu damu ya Yesu nimeikiri ilipomwagika msalabani kwa njia ya toba nilipoamini Injili kupitia mhubiri siku ya kwanza. Haleluya. Ukisoma Warumi 1 mstari wa 17. Hapa Napozungumzia neno hili, damu ya Yesu Kristo, ndani nguvu ya ukombozi ipo ndani ya damu ya Yesu Kristo. Hii haitokani na wewe kuitaka, Mungu ndiye aliitaka iwepo. Sasa hivi wewe kazi yako ni kuiamini na kuikiri. Kazi yako ni kuendelea kutembea katika ile njia ambayo damu uliyomwagika umeingia. Haleluya. Tunarudi pale pale kwenye Warumi 1 mstari wa 17. Sikiliza vizuri. Unaweza kusema labda ni haki yangu mwenyewe ndio inanifanya mimi niwe hapa mbele za Mungu. Leo hii niko hapa, Yesu amezaliwa kwa sababu ya haki yangu mimi, labda nimemlipa Mungu Yesu azaliwe. Sio wewe ulimlipa. Mungu anamwaga damu kwa ajili ya haki yake mwenyewe kwa ajili yako wewe. Haleluya. 17. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Haleluya. Haki ya Mungu inadhihirishwa kutoka ndani yake mwenyewe. Nimetoa mfano hapa punde kumwonyesha Aselius, sijui anaitwa Aselius. Akasema tukachukua vitu kwenye duka lake. Yaani ni haki inayotoka ndani yake ndiyo inaturuhusu kwenda kuchukua vitu kwenye duka lake. Hapa haruhusiwi kuja mtu mwingine kutoka nje aseme kwa nini unachukua vitu hapa dukani kwa Aselius? Kwa nini unachukua vitu hapa dukani kwa Aselius? Hapana, kama umejitambua lazima utajua Aselius ndio amenipa mamlaka ya kutembea hapa nichukue kila kitu nitumie. Haleluya. Mtu anakupatia funguo ya gari, anakuambia gari hii hapa uendeshe. Utaenda kumuuliza jirani yako eti niendeshe gari ama nisiendeshe? Wakati funguo aliyekupa ni mwenye gari. Haleluya.
Amen.
Mungu Baba wa mbinguni amekupa njia ya kuifuata. Uamini kazi ya Kristo ya msalaba. Baada ya kuzaliwa uamini kazi ya msalabani. Ndani ya damu ya Yesu Kristo ndimo mna nguvu ya ukombozi. Hayawezi kukaa majini wala mapepo wala hirizi ya milioni 20, milioni 10, milioni 200. Haina maana hata hirizi inayopumua. Ukimwamini Yesu tu hakuna cha hirizi ya hakuna kafara, hakuna ndagu, hakuna uchawi, hakuna uganga pale, hakuna jini, hakuna frimasi.
Amina, amina.
Unanielewa? Haijalishi unajua kusoma ama hujui kusoma, haijalishi umesoma ama hujasoma, haijalishi ni maskini ama tajiri, damu ya Yesu ipo kwa kila mtu anayekiri na kuiamini, inazalisha nguvu ya kwanza kutenda.
Amina.
Kuna mama mmoja katika Biblia Mathayo. Kisoma katika Mathayo, mama mmoja Mkananayo. Yule mama alikuwa kabila lingine na Yesu alikuwa kabila lingine. Mama yule akaenda kwa Yesu akamwambia, Bwana, naomba umponye mwanangu. Yesu akamwambia neno gumu sana, neno gumu sana, neno gumu sana. Akamwambia, si vyema kukichukua chakula cha watoto kuwatupia mbwa. Unanielewa? Sio vyema kuchukua chakula cha watoto ukawatupia mbwa. Mama akasema, hata mimi ninajua mbwa huwa wanazunguka zunguka meza za bwana zao, wanakula makombo yanayodondoka. Yesu akasema, hakika imani yako binti, imani yako ni kubwa, mtoto wako ameponywa. Mama aliporudi nyumbani alikuta mtoto wake amepona saa ile. Lakini kwenye hili kashikashi aliyokutana nalo huyu mama, kwanza wanafunzi wa Yesu alimwambia achana naye, anatupigia kelele. Achana naye, anatupigia kelele. Ukijua thamani ya damu ya Yesu iliyomwagika na nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu, hutaacha chochote kikufanye usimtumikie Bwana, usimfuate wala usimnyoke. Wakati wote uwe haujaoga, wakati wote hujafua, hauna viatu, siku ile hujapata maji, hauna fedha, hauna chakula, utasema naenda kumtafuta huyo anipae vyakula,
Amen.
naenda kumfuata huyo ambaye atanipa sabuni. Tumaini lako liko kwa nani? Ndani ya damu ya Yesu Kristo ndimo imo nguvu ya ukombozi. Na huo ukombozi ni kutuokoa kutoka kwenye kila aina ya sekta. Haleluya.
Amen.
Tuambie katika Warumi ni ile haki inayotoka ndani yake mwenyewe Mungu aliidhihirisha kutoka imani hata imani, kama ilivyoandikwa kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Lazima uiamini kazi ya Yesu msalabani. Lazima uiamini kazi ya Mungu ya uasisi wa mpango wa wokovu ili uweze kupata ukombozi wa kutosha. Mimi ninaanza kuamini kazi ya mganga kienyeji chifu. Ghafla nimeibuka mchawi, mganga mchawi. Mara nimeanza kupiga magonjwa. Mara naanza kupiga magonjwa ya pressure kama jana nilivyowaambia. Piga magonjwa ya HIV za kichawi. Usije ukashangaa. Ngoja nikupe teknolojia moja ya giza inayofanya kazi kutumia kuloga magonjwa ya ukimwi.
Teknolojia inavyopanda na kuzimu imepanda vile vile. Magonjwa yanapopanda na kuzimu inaendana na magonjwa yale yale yanavyoenda. Mpaka dalili zinatokea vile vile. Shetani si baba na mama walifundisha maneno baada ya kumwamini chifu mganga kienyeji ambaye alikuwa anatembea na kaka yangu na ambaye alikuwa anafanya mazingira ya kuzindika mazingira nyumbani kwetu. Ghafla mtu anaposema yule fulani sitaki kumuona mtaani, yaani yeye yule, unajua mshirikina ni mtu ana roho mbaya. Mshirikina ni sawa sawa na mbwa. Mbwa amesikia harufu ya nyama inachomwa sehemu, yaani kila saa anatamani kwenda kula. Ndivyo mshirikina anatamani kuloga kila sekunde, kila dakika, usiku iwe mchana. Mshirikina anatamani kuloga, anavutwa. Yaani kuna nguvu kama inamsukuma hivi, sumaku fulani inamsukuma akafanya matukio mabaya. Unanielewa? Sasa ghafla mtu anakuja anasema sasa nahitaji yule fulani yule na yule fulani mimi simtaki. Ah, humtaki. Nasema sawa. Naenda kwenye kapu la mzimu. Naenda natikisa kibuyu, nauliza pale. Hapa tunaenda kufanya nini? Mzimu utapanda utaniambia huyu tumpige gonjwa la ukimwi. Tutumie njia gani? Lazima tuende tukatafute mfupa wa mtu tunajua kaburi alikufa kwa njia ya ukimwi. Naenda nachukua mfupa, nakuja nachukua, kuna nyoka mmoja anakonda sana, yaani huwa anavimba na anakonda. Baada ya kukonda, akivimba anakonda. Nachukua mfupa kutoka kwa ule nyoka. Nakuja nachanganya, naenda njia panda. Nikikosa njia panda, naenda kwenye kaburi. Naenda kaburini, nachimba kaburi dogo juu ya ile kaburi. Nasema hivi, nimekuja hapa leo, wewe sio nyoka fulani wala wewe sio mti fulani, bali ni jini la magonjwa ya HIV. Naenda pale kwenye kaburi ya mtu mzima, kama huyu mtu alivyolala hapa na huyu fulani, kama ataamka aamke, lakini nimekuja hapa kumloga fulani gonjwa la HIV. Naenda pale nafunika kwa matako fu. Utashangaa mtu siku chache tu anasikia udhaifu, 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 dalili zote za HIV, njia zinazotumika gizani. Ghafla mtu yuko hatari. Lakini tunapoikiri nguvu iliyopo ndani ya damu ya Yesu Kristo, tunapokiri uwezo wa Kristo, hakuna magonjwa ya hivi yatakayeweza kutuingia, yatatukimbia mbali na sisi. Ghafla mtu anakuja anasema nahitaji mtu yule pale aangamie. Naenda namchukua chura mmoja anaitwa Kimbofa, sijui kama hapo. Kimbofa anatembea hivi, anavimba tumbo hivi. Anakula anavimba hivi, anatembea hivi. Anasema mtu anataka yule fulani nimharibie maisha. Naenda nachukua kimbofa, nachukua mfupa, namkausha yule mtumia mifupa. Kile kifupa cha kimbofa mmoja anaweza karusha majini milioni kadhaa. Sababu ni kidogo tunaweka kizimba. Baada ya kuweka vile naenda njia panda. Nafika njia panda nasema hapa leo nimekuja kumtega fulani majini yamwingie yakamvimbishe tumbo. Kitoka pale nachukua ile dawa nyingine naenda kwenye tibu hizi tibu za pikipiki ama ya gari au za baskeli. Naweka pampu, naweka dawa ndani najaza. Nasema hapa namjaza fulani tumbo lake lijae. Utakuta mtu tumbo limejaa liko hapa anaemea juu juu. Limejaa. Sikupenda mimi. Baada ya kukiri maneno ya chifu mganga kienyeji ndio yaliyonileta kwenye shida zote hizi, kuwaumiza watu na kuwaletea matatizo. Si mimi nilipenda, bali ni baada ya kukiri na kuamini kazi za chifu wangu ndio alileta kwenye tatizo lote hili. Unapomwamini mchungaji, mtume, nabii anayehubiri kweli ya Kristo, oh, mzee wa kanisa, mashemasi, hapo ndipo mwanzo wa kupokea baraka za Mungu na uwepo wa kimungu kuendelea mbele.
Amen.
Ndipo unapokea ushindi. Unaanza kupokea haki ya yule mwenye haki. Haleluya. Unaanza kupokea haki ya yule mtu mwenye haki. Ndani ya damu ya Yesu Kristo ndio kulikuwa na haki yako ya uzima. Ndio kuna haki ya kuinuliwa. Ndio kuna haki ya kila kitu unachokihitaji leo. Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Yesu mwana wa Ibrahimu, mwana wa Daudi, si ndio? Mtiririko wote huko hivi, mpaka chini. Hebu tusome andiko lingine Warumi. Warumi sura ya 3:21. Warumi 3 mstari wa 21, Biblia inasemaje? Lakini sasa haki ya Mungu inadhihirishwa pasipo sheria, Inashuhudiwa na Torati na manabii. Haki ya Mungu inadhihirishwa sasa. Lakini sasa haki ya Mungu inadhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Hii haki ya Mungu sasa inadhihirika na inashuhudiwa na Torati na manabii. Torati inasimulia habari hizi. Tumesoma katika Torati kwamba Yesu, bikira atachukua ishara, atazaa mtoto mwanamume, atamwita jina lake Yesu, Emmanuel. Tumeona katika kule Mwanzo Torati inatuambia kwamba kwa uzao wako na kwa uzao wake nimeweka uadui, uzao wako utamponda nyoka kichwa. Sasa ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Kwa wote waaminio ni kwa njia ya imani kwa wote, maana hakuna tofauti. Hakuna cha Waganda, hakuna cha Wakongo, hakuna cha Watanzania, bali ni kwa wote wanaoiamini damu ya Yesu Kristo iliyomwagika. Wote wanahesabiwa haki ya kupona magonjwa, wote wanahesabiwa haki ya kuinuliwa kutoka kwenye vifungo vya giza kupelekwa katika vifungo vya baraka vya amani na Mungu. Wote, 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 wote. Hata kama umeokoka leo na leo umekuja hapa hujaokoka, sema naokoka leo, na hapa hapo ulipo ndani yako umesema tayari naokoka, tayari haki ya Mungu imeanza kutenda kazi ndani yako. Haleluya. Lakini sasa ni haki ya Mungu inayodhihirishwa pasipo sheria. Haipo sheria, hiyo haki ya Mungu inaanza kushuhudiwa na Torati na manabii. Wanashuhudia. Wote wameshuhudia. Agano la Kale linashuhudia, Agano Jipya linashuhudia kwamba Yesu ni Masihi, Yesu ni Bwana, Yesu Mfalme, Yesu Simba kabila la Yuda. Haleluya. Tusome 5:1 Warumi hiyo. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na mkishafanyaje? Basi sema basi.
Basi.
Pamoja wote basi. Tukisha hesabiwa
Kisha kuhesabiwa haki
haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu, na muwe na amani kwa Mungu, na muwe na amani kwa Mungu,
itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu, na muwe na amani kwa Mungu, na muwe na amani kwa Mungu,
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Sababu hapo kwamba tunatakiwa tuwe na amani kwa Mungu, pia kwa njia ni Bwana wetu Yesu Kristo aliye njia ya wokovu wetu. Yesu ndiye njia ya ukombozi wa maisha yetu. Yesu ndiye aliyekubali kuvaa mwili akaja msalabani akamwaga damu. Haleluya. Kwa hiyo hapa ni kwa kila mtu anayeamini kazi ya msalaba wa Yesu, yu amewekwa huru kwa njia ya imani. Mapepo yametuacha huru kwa njia ya imani, sio kwa njia ya vitu vya kushika. Magonjwa hayawezi kutuacha huru mpaka tupakwe mafuta, chumvi, tunywe mafuta ya upako, tunywe maji ndio yatuache. Upako utakaozalisha moyoni mwako kwa kuamini kazi ya msalaba unazidi upako wa mafuta ule ambao wamekuwekea hiyo, wamekushikisha hiyo. Haleluya. Ngoja nikupe mfano sasa hivi. Mimi hapa sasa hivi nimekubali, tunasema tunaenda wote pamoja. Njoo. Leo tuko na wewe. Leo tuko na wewe kidogo. Huyu hapa jamaa anasema yeye maji anaoga tu. Mimi nataka ninywe maji. Nani mwenye faida kubwa? Yeye anaoga tu, mimi nakunywa maji naye. Yeye anasema mimi nitakunywaga maji tu. Sikubali kuyaoga. Sitakubali kunywa. Nani atakuwa na faida? Mwenye? Kwa sababu huyu anaweza kasikia kiu akioga kiu akiondoki. Akioga akiondoki, hata ogeje akiondoki. Atakuwa anapooza mwili lakini kiu kiko pale pale. Kwani wakati wa baridi hujawahi kuona unatamani kunywa maji? Leo hakuna mtu amekunywa maji hapa. Hayupo. Mimi mwenyewe shahidi na mimi mwenyewe nimekunywa. Hapa na baridi. Mimi nitakuwa na faida. Sasa nataka nikwambie kitu gani? Yule anayeambiwa tu mafuta ya kupaka haya hapa. Paka mafuta, paka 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 paka. Sasa achana kunywa na kupaka. Mnywe Yesu kamili kamili, wewe umnywe Yesu kwa njia ya imani, umnywe kabisa. Haleluya. Akae. Akae. Yesu awe wa Mungu wako, Nawe Bwana wako. Haleluya.
Amen.
Ukiangalia katika hii kitabu cha Misali, no, tuachane na Misali. Nitaka niimbe wimbo, nitaka nikwambie huu mstari wa Misali. Tukiimba ule wimbo, sawa? Sasa naenda chap chap, tunaenda kumaliza sasa hivi. Kumbuka wokovu ni neema ya Mungu tu. Efeso 2:8 hadi 10. Lazima tukumbuke wokovu ni neema ya Mungu ametupa. Ni ile haki ya Mungu ametupa. Huyu amesema kachukue vitu kwenye duka langu mle mnachotaka, chukua chochote unachotaka, nani aje akuzuie? Wokovu ni neema ya Mungu amekupa mimi na wewe. Hivyo lazima tutembee katika wokovu huo, tukitafuta kushinda na zaidi ya kushinda, tukiwa tunatembea katika hiyo neema ya Mungu. Nje ya neema ya Mungu hakuna kushinda, ni kushindwa na kushindwa. Haleluya. Tunaelewana? Ni pale Yesu alikubali kwenda msalabani kwa ajili yako. Neema ya Mungu tunayoambiwa hapa ni kwa ajili tu ya Yesu pale alipokubali kwenda msalabani, ndio umepata hii neema ya kushiriki baraka za Mungu. Mtu anaweza kushiriki baraka za Mungu ni huyu anayekubali kile Yesu amekifanya msalabani. Neema ni kukipata kitu bure kabisa, kwamba nakubali Yesu alikufa bure, nakubali, naamini moyoni mwangu, sikulipa gharama yoyote, sikulipa fedha, sikulipa chochote. Ingekuwa ni hivyo leo tungeuana na mapanga, tungemlaumu Mungu kila siku. Mbona umempa yule, mimi umeninyima wokovu? Mbona umempa yule peke yake? Mbona mimi umeninyima? Mimi umeninyima. Leo hii kuna watu matajiri hawana wokovu, kuna watu maskini hawana wokovu. Umenielewa? Umenielewa? Ni haki ya Mungu, na ndani ya damu yake ndimo mlikuwa na nguvu. Kwa hiyo ulipata neema, iheshimu damu ya Yesu Kristo, maana ndani yake mna nguvu iliyo ya ajabu mno. Nisoma katika kitabu cha Wafilipi 2:8. Soma Wafilipi 2:8. Wafilipi 2:8. Waefeso unataka usome? Soma, nimenukuu kidogo kama tunaweza kusoma hapo mzee, soma mpaka mstari wa 10. Soma.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Tuliumbwa tuwe kazi ya nani? Tuwe kazi ya Mungu. Wapendwa, tuwe tunasikiliza. Tuweke masikio kwangu na kwa na msomaji. Kwamba tuliokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi yako wala nafsi yangu, bali ni kipawa cha Mungu. Kwamba mtu asijisifie kwamba yeye ndiye aliokoa. Hapana. Bali sisi tu kazi ya Mungu, tuliumbwa tuyatende matendo mema. Yaani tujali wengine, tuwasamini, tujali kazi ya Mungu, tuweze kujali hata walioko nje ambao hawajamwamini Kristo. Sio ulipewa tu kainacho mwenyewe. Mimi changu mwenyewe kitaonekanaje samani hicho kitu kikanacho mwenyewe? Haleluya. Haleluya. Samani hicho kitu nenda kawagawie na wengine walioko nje. Tutende matendo mema. Matendo gani? Ya Injili. Kawashirikisha watu wengine. Mbona tunaweza tukaongea vitu vibaya lakini tusiongee vitu vizuri kwa watu wengine? Tuwashirikishe mema ya wokovu jamani. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni kazi ya Mungu mpaka hapo tunajua, si ndio? Tusome Wafilipi 2:8. Wafilipi 2:8 anasema hivi, tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mtii na akachukua hata mauti, na mauti ya msalaba. Yesu alipojiona ana umbo kama la binadamu, pale alipozaliwa kutoka tumboni kwa Mariamu, alijitambua na maumbile ya kibinadamu. Pale pale alipotambua na maumbile ya kibinadamu, alinyenyekea, alijinyenyekeza akawa mtii, akawa mtii hata akakubali mauti ya kwenda msalabani kwa ajili ya mimi na wewe ambaye tulikuwa jambazi, vibaka, sisi ambaye tulikuwa hatufai mbele za Mungu.
Nenda.
Haleluya. Yesu anasema alipoonekana tu anaumbo, mwandishi wa Filipi Paulo anatuambia Akawa mtii, akajinyenyekesha, akaamua hata kuchukua mauti ya msalaba. Hapa alikuwa anadhihirisha ule uwezo wa kiungu kwamba sisi tuupate. Uwezo wa kiungu bila Yesu kunyenyekea tusingeujua. Leo tungekuwa tunapigwa tunakufa kama kuku kwenye mdonde, wale wanaovuaga mdonde wale wa kidere. Lakini kwa neema ya Yesu aliyoiachilia, akanyenyekea, akafa, damu zikamwagika, zikatiririka. Nikitafakari niliyokuwa mchawi namna ile, mchafu, niliyowatesa watu wengi, damu ya Yesu inanisamehe. Alafu leo nianze mimi kuwa najisikia, nachagua, napanga, hata mahali pa kwenda napanga, hata wa kuzungumza nao napanga. Upo hapa si kwa sababu yako mwenyewe, upo duniani kwa shauri la Mungu, na umebaki hapa ni kwa sababu ya mpango wa Mungu, ili kusudi la Mungu liweze kutekelezwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Si kwa shauri lako. Haleluya. Si kwa shauri lako. Uwe mnyenyekevu na uwe mtiifu mbele za Mungu ili Mungu azidi kuinua viwango vyako. Haleluya. Sawa?
Amen.
Eh?
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo lazima tuwe watii, kutii kile ambacho kimetokea kupitia kwa kuzaliwa kwa Yesu na kwa kumwagika damu ya Yesu. Unaonaje mtu aje aanze kucheza na msiba wa ndugu yako ambaye ni wa karibu mno? Yuko kwenye msiba ndugu yako unalia machozi, umeumia unalia, unateseka unalia, hapo mwingine anakuja kwenye msiba ndugu yako anasikiza tu vizuri. Yuko anaona tu vizuri, anasema ah, ni yule naye yule yule naye yule. Furahia wakati Yesu amezaliwa, furahia pia na ulie wakati unapolia unasema Yesu alikufa kwa ajili yangu mimi ambaye nilikuwa sifai. Mimi nilikuwa sifai, Yesu alikufa kwa ajili yangu.
Amina.
Usikanyage damu ya Yesu. Kuwa mnyenyekevu na mwenye rehema mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Mambo ambayo nataka tuyaseme hapa sasa hivi, andika kama unaandika. Hivyo damu ya Yesu Kristo, hivyo damu ya Yesu ni yenye thamani kubwa mno, isiyo na mpaka, kwa maana inanena mambo mengi mema zaidi. Haleluya. Damu ya Yesu Kristo ni yenye thamani kubwa kwa sababu, sema kwa sababu inanena mambo mengi makubwa mno. Damu ya Yesu Kristo ni yenye thamani kubwa mno mbele za Mungu. Kuna sababu. Sababu ni kwa sababu inanena mambo mengi mema mno. Hakuna kinachoweza kuzuia mpaka wa damu ya Yesu Kristo. Hakuna kinachoweza kuvuka mpaka wa damu ya Yesu Kristo. Akipo. Hakuna majini, hakuna uchawi, magonjwa yanajua, yanasikia. Mapepo yanasikia. Mila na desturi zetu zinasikia kwamba Yesu ni mfalme, kwamba Yesu ni Mungu mkuu. Haleluya. Sasa nitaeleza mambo matano ambayo damu ya Yesu Kristo inafanya. Nitaleta mfano kidogo afu tutaendelea tena na zaidi na hayo mambo. Kwa hiyo hivyo damu ya Yesu Kristo ni ya thamani kubwa mno, isiyo na mpaka, kwa maana inanena mambo mengi mema zaidi kuliko kama ifuatavyo. Jambo la kwanza litakalo linena damu ya Yesu Kristo. Moja, wewe unaandika. Damu ya Yesu Kristo inanena kwa habari ya msamaha, maana inatusafisha dhambi. Jambo la kwanza linalofanya damu ya Yesu Kristo inafanya, jambo la kwanza ni jambo la kupata sisi msamaha. Inanena kwa habari ya msamaha, maana yatusafisha dhambi zote kwa mtu aziungamaye na kuziacha. Haleluya. Namba moja, damu ya Yesu Kristo ili thamani iweze kuumbika na kutenda mambo makubwa. Inaanza namba moja, inatusafisha sisi dhambi. Inatupa msamaha na kutusafisha dhambi zetu.
Kwa mtu yule anayeungama kisha na kuziacha. Kuungama na kuziacha. Jana nilimpiga fulani kwa maneno mabaya, nikampiga na maneno, nikampiga na maneno, nilimpiga na maneno, nikamkuta analia na mimi ndio nilimpiga kwa siri, na ikajulikana nimempiga kwa maneno mabaya. Ghafla ghafla ninaendelea tu kula raha. Wakati nilimpiga kwa maneno mabaya, nimempiga, nimempiga, naendelea kula raha. Hapana, lazima uangalie damu ya Yesu Kristo imefanya nini. Lazima uangalie kile alichokifanya. Imenena kwa habari ya msamaha na kutusafisha dhambi kwa yule anayeziungama na kuziacha. Kwa hiyo lazima urudi kwenye toba. Bwana, ndugu yangu, rafiki yangu, nimekukosea. Ili ile damu ya Yesu ionekane ni ya thamani, lazima uone toba. Mimi ndugu yangu nimekukosea. Jana niliwapa mfano, ndugu mmoja, mimi nimeenda kushuhudia mtu aokoke, yeye akanipangia akataka kunipiga na miguu. Nikamwona naye adui, akanichukulia mimi adui. Siku moja tumekutana njia moja hiyo njia kama hapo mlangoni hapo. Sababu mlangoni lazima mtakutana tu. Tukakutana kama hapo mlangoni, pup, hapo na hapo. Alafu mimi kwa habari nikamwambia, "Vipi ndugu yangu?" Akasema poa. Nikamwambia sasa sikiliza ndugu yangu. Hivi tukifa leo tutaenda mbinguni? Akasema ni kweli baba Laurent, yani nikifa hapa tutaenda jehanamu. Akanipa mkono kwa mara ya kwanza, mimi nikampa mkono. Nikamwambia haya, na nilikuwa naenda mazoezi ya kwaya siku moja huko kanisani sehemu fulani. Unaona? Pamoja yeye alinibambia, lakini mimi niliporudi nilikuwa na magoti yangu taratibu namwambia Mungu, Mungu na ujulikane. We Mungu na ujulikane. Na ujulikane upo Mungu. Unakaa mahali ambapo unaona pana shaka, pana mateso, unaona adui anakukandamiza, wewe mpigie goti Mungu, kisha angalia njia zako. Je, niko sawa sawa? Haleluya. Namba 2 kwa Yohana. Hilo andiko nikupe andiko mstari wa kwanza. Andiko ni Injili ya Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, Misali 28:13. Soma Biblia yako. Mzee soma kama umefika.
Yohana
Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9 nitasoma.
Yeah.
Anasema hivi: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu.
Mtu akiziungama dhambi zake au dhambi zetu, ametumia umoja. Atumii sasa kwa mmoja, anasema kwa sisi. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni nani jamani?
Mwaminifu.
Yeye